Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa mwenendo wa sekta ya mawasiliano katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2023, ambapo imesema watumiaji wa mitandao ya simu wameongezeka kutoka milioni 64.01 mwezi Juni hadi kufikia laini 67,000. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabiri Bakari amesema pamoja na mafanikio hayo wameweza kubaini simu 23,328 kuhusika na viashiria vya uhalifu. Ameongeza kuwa takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwepo na ongezeko la watumiaji wa internet, huku akisema sababu za ongezeko hilo ni pamoja na kuwepo kwa maudhui ya Kiswahili kwenye mitandao, ikijumuisha kuongezeka kwa programu tumizi kwa lugha ya Kiswahili.
Kama mnavyokumbuka, kazi ya mamlaka hii ni kusimamia sekta ya mawasiliano ambayo ina sekta ndogo tatu: mawasiliano ya simu na internet, mawasiliano ya utangazaji, lakini pamoja na eneo la postal na courier services. Sekta yetu, sekta ya mawasiliano ni sekta wezeshi, ni sekta ambayo inawezesha sekta zote za uchumi, sekta ya fedha, sekta ya kilimo. Mliona last time tulikuwa tunazungumza masafa yanayoweza kufanya kazi kwenye 5G, matumizi yake makubwa sana ni kule kwenye kilimo, kwa mfano kwenye drones, umwagiliaji, kuweka mbolea na kadhalika. Kwa hiyo ni sekta wezeshi kwa maana ya kwamba ni ya msingi sana na inawezesha karibu sekta zote za kiuchumi. Lakini pia ni sekta ya kimkakati. Sorry. This way.
Samahani kidogo, tuweke nani nzuri.
So sorry. Sawa. Sawa. Okay.
Sorry, kiti tunaweza tukakigeuza kidogo hapo, sawa.
Unajua
Kwa hiyo aangalie pale, si ndio?
kamera zenu ziko nyingi sana.
Sorry for interference.
Sawa. Kwa ni sekta ambayo ni msingi wa maendeleo ya uchumi wa kidijiti na ambao ni kwa ngazi zote, ngazi binafsi, ngazi ya kaya, ngazi ya taasisi na ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo nitatoa muktasari mfupi sana ya mambo muhimu ambayo tumeyaona kati ya Julai na Septemba, lakini mambo mengi au data nyingi mtazipata kwenye taarifa yetu ambayo iko kwenye tovuti tayari. Labda nianze na eneo la simu. Kumekuwa na ongezeko la laini za simu hadi kufikia milioni 67.12 kutoka laini milioni 64.01 mwezi Juni. Ili ongezeko ni sawasawa na asilimia 4.86. Na ni ongezeko ambalo laini zetu za simu kama tunavyojua kwenye makampuni yetu sita haya ya simu, yani Airtel, Vodacom, Halotel, TTCL, Tigo pamoja na Smile. Lakini kwa upande wa internet, takwimu zetu zinatuonyesha kwamba hadi kufikia mwezi Septemba tumekuwa na watumiaji takriban milioni 34.469 ikifananishwa na watumiaji ambao walikuwa milioni 34.047 mwezi Juni. Hii tafsiri yake inawezekana pia ni kutokana na kuongezeka kwa maudhui ya Kiswahili mtandaoni. Lakini upande wa vikoo tunafahamu kwamba tunapotoa huduma zetu za mawasiliano tuna katika miongoni mwa rasilimali ni pamoja na vikoo, yani .tz. Hivi navyo vimeongezeka hadi kufikia 28,601 mwezi Septemba ikalinganishwa na 28,007 samahani, 28,076 pale Juni, yani ongezeko kama la asilimia 1.19. Sasa niangalie kidogo eneo ambalo linahusisha namba tambulishi na simu ambazo zilihusika na viashiria vya uhalifu. Katika eneo hili kuanzia Julai mpaka Septemba 2023, namba tambulishi zilizofungiwa aidha kwa kujihusisha na makosa kwamba imepotea au imeibiwa au ni simu feki au inaonekana inaweza ikawa inashughulika katika mambo ya uhalifu, takribani simu 34,848.
Na hii imesaidia kupunguza matukio ya wizi, lakini pia kuondoa uwezekano wa kutumia simu feki hapa kwetu. Utakumbuka kwamba simu feki zinakuwa hazijakidhi viwango vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na viwango vya afya kwa watumiaji wetu wa simu. Idadi hii imeshuka kwa asilimia 11.5 tukilinganisha na idadi ya 39,393 kwa takwimu zetu za mwezi Juni. Lakini pia ziko simu zilizobainika kujihusika na viashiria vya ulaghai au uhalifu. Kwenye eneo hili tumeona takribani simu au laini 23,328 zimebainika kujishughulisha au kuwa na viashiria vya ulaghai au uhalifu ambavyo navyo kupitia ile namba yetu ya 15040 au 150 40 zilivyotolewa taarifa ziliweza kuondolewa katika matumizi. Na hapa napenda pia niendelee kusisitiza kwa wananchi na umma kwa ujumla kuweza kutumia namba 150 40 katika kutoa taarifa ya namba ambazo zinaonyesha viashiria vya kufanya ulaghai au kuweza kutumika kwenye njia ya au kufanya uhalifu. Ule ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo nafikiri kwamba simu kama ilitumika kwa uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo nafikiri taasisi sahihi ya kuweza kutoa maelezo ya hilo swala itakuwa ni wenzetu upande kule wa polisi. Labda niwakumbushe tena wananchi hizi kuna uhalifu na vitu ambavyo vinahusiana moja kwa moja na mambo ya mawasiliano. Kwa hiyo masuala ya uhalifu tumekuwa tunashauri mara zote kwamba yawe yanatolewa taarifa kule polisi na yatashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu nyingine. Ili la kwanza, kama nilivyosema, labda hukunisikia vizuri, nimesema kati ya Juni na Julai tumeweza kutoa rasilimali kwa wabunifu, yani startups 4. Kwa hiyo jumla sasa tangu tumeanza kufanya hiyo process wamekuwa 9. Na wanaendelea vizuri, na ninavyosema ni kwamba wanapofika mahali wana graduate then wanakuja wanapata wanaweza sasa kuomba leseni, na kwa maana hiyo zile rasilimali ambazo tuliwapa wanaziachia sasa ili wabunifu wengine waweze kuja kuzitumia.